Na Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa asilimia 40 ya watu kote ulimwenguni wanakabiliwa na uhaba wa maji wakati wa maadhimisho ya siku ya maji duniani hivi leo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni hamna mtu atakayeachwa bila maji. Ripota wetu Amina Chombo anaripoti kuhusu shida wanazopitia Wakenya wakitafuta maji.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya maji nchini Kenya, uhaba wa maji ni changamoto kubwa. Mifereji pamoja na mabomba kukosa maji baada ya vyanzo vya maji kukauka kutokana na kiangazi. Malengo ya maendeleo endelevu yanazungumzia azma ya maji ya kutosha kwa wote kufikia mwaka 2030. Pamoja na mpiga picha wa VOA, tunazuru eneo la Maunguja, kitongoji kilicho nje kidogo ya mji wa Mombasa. Wenyeji wa hapa wanakosa bidhaa hii muhimu.
Toka Kenya ipate uhuru hatujapata suluhisho la maji katika hii sehemu yetu.
Sehemu wanayotegemea kupata maji ni kisima hiki. Tunakaribishwa na foleni ndefu za mitungi ya maji. Wanakijiji hapa wanapishana kwa zamu kuteka maji. Kisima hiki kinategemewa na zaidi ya watu 1500 pamoja na mifugo. Kina mama hawa wanasema ili kupata maji wanalazimika kuamka usiku wa manane. Mama Hadija Kalama ni mkulima, mke na mama ya watoto watano. Anahitaji mitungi 10 ya maji kukimu matumizi ya familia yake.
Maji yenyewe ni ya chumvi na hayajatibiwa na dawa za kutibu hatuna. Sasa tunakunywa hivyo hivyo, na watoto mara zingine hata wanaharisha, hata sisi wakina mama nasi tunaharisha.
Sehemu hii haikosi ugomvi. Kiongozi wa utawala hapa maarufu mzee wa mtaa amepokea na kutatua kesi nyingi.
Kama mimi mzee wa mtaa na kesi nyingi sana za wakina mama na wazee wao, sababu mama ataondoka saa 6 anakuja saa 5 ya mchana. Sasa bwana hatakuwa hana uaminifu na bibi yake.
Shirika la UNICEF linaloshughulikia watoto linasema katika kila shule 4 ulimwenguni moja haina maji safi. Na hapa Maunguja, Mombasa, takwimu hii inadhihirika. Shule hii ya msingi ya Baraka Voroni inakumbwa na uhaba wa maji. Wanafunzi wanalazimika kubeba maji kutoka nyumbani au kuomba.
Tunaweza hata maliza siku 3 kabla hatujaoga. Tunakosa maji katika mitaa yetu, si shule peke yake, hata majumbani. Nikiwa na haja ya kwenda chooni, itanilazimu mimi kama msichana, kwa sababu hakuna maji, tutumie makaratasi kujisafishia.
Hapa gharama ya kutafuta maji ni mzigo kwa wazazi. Wanafunzi wengi wametatizika kiafya.
Wanafunzi wale wa kike wakiwa wako katika zile hali zao za kike, wengi wanalazimika kubaki nyumbani kwa sababu wakija hapa shule hakuna maji. Maanake hata wale wengine pia wanaweza kumaliza hata siku 3 ama siku 4 bila kuoga huko majumbani kwa sababu maji ni shida.
Hichi ndio kisima pekee katika eneo hili la Maunguja, kijiji cha Mazombani. Wakazi hapa wakiwa zaidi ya 1000 hawana sehemu nyingine ya kupata maji haya. Maji yenyewe sio tu kwamba ni machache, lakini pia yana chumvi na wanahofia huenda yakawasababishia maradhi. Viungani mwa mji wa Mombasa unapatikana mtaa wa mabanda kwa jina Bangladesh. Zaidi ya wakazi 50,000 hapa wanaishi bila maji safi. Wanapata afueni tu baada ya hisani kuwapelekea maji. Wanawake hulazimika kuacha shughuli zao ili angaa kupata maji.
Sio kwa jambo nyingine, lakini kuwasaidia tu. Kwa hivyo maji tunawaletea ya bure. Sisi wenyewe tunanunua, tunawaletea kila siku.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.